Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tukizungumzia wanamuziki chipukizi ambao wanafanya mziki mzuri, basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada Zuchu ambaye siku za hivi karibuni amesainiwa katika lebo ya WCB Wasafi. And of course we know kwamba Zuchu ana uwezo mzuri wa kuimba, japokuwa hapo awali watu walikuwa wakizungumza vitu vingi sana, wengine wakawa wanajaribu kusema kwamba Zuchu anaimba taarab, Zuchu anaimba muziki ambao si pendwa kwa Watanzania, lakini sasa hivi watu wameshaelewa nini ambacho anakifanya Zuchu, na kwa ushahidi tu unaweza ukaona jinsi gani ambavyo anapokelewa hasa katika shows ambazo amekuwa akizifanya. Na moja kati ya show ambayo ilidhihirisha kwamba Zuchu anafanya mziki mzuri ni ile ya kutambulisha EP yake pale Mlimani City. Uliweza kuona watu jinsi walivyofurika kuweza kushuhudia maajabu ya mwanadada Zuchu, lakini pia vitu vingine vingi sana vinavyoweza kuonesha kwamba Zuchu ana uwezo wa kuimba ni pia katika akaunti zake za mitandao ya kijamii kama Instagram. Sasa hivi ameshafikisha viewers, I mean followers milioni 1, lakini pia katika mtandao wake wa YouTube na wenyewe pia anaendelea kufanya vizuri sana, nyimbo zake zinaendelea kutazamwa kwa wingi kweli kweli. Lakini watazamaji, mashabiki pia wangependa kufahamu behind the music nini anakifanya Zuchu, mahusiano yake yakoje? Watu wangependa kujua hivyo vitu vingi, lakini Zuchu hajawahi kuweka wazi hata siku moja. Lakini pia kumekuwa na rumors nyingi kweli kweli, ambapo watu wamejaribu kuhusianisha matukio ambayo yanaendelea baada ya kumuona Diamond Platnumz na Zuchu wako karibu kwa kipindi kingi, na hasa katika event Zuchu amekuwa akionekana mara nyingi akiwa anaingia na Diamond Platnumz wakiwa wamevaa sare. Kwa mfano katika harusi ya Esma alionekana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu akiingia wakiwa katika mavazi ya Kiarabu, yani mavazi asili ya Kiarabu. Kwa hivyo watu wakajaribu kuhusianisha haya masuala kwamba huenda watu wawili wakawa wako katika mahusiano. Of course tulimtafuta baba yake na akasema yeye hajui chochote kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond, lakini pia Bi Khadija Omar Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu amesema kwamba hakuna kitu kama hiko, na Diamond Platnumz yeye ni mfanyabiashara, kwa hivyo atatumia mbinu yoyote ile ili kuhakikisha biashara yake haiumbi. Na kufuatia hilo basi majibu yakawa yamepatikana kwa asilimia kadhaa kwamba Diamond Platnumz huenda akawa hadate na Zuchu, pengine ile ikawa ni tricky tu ama technique za kufanya muziki wao kuweza kuendelea mbele. Kama unavyojua bana Diamond waga haachi fursa kabisa, na kama ambavyo umeona mapokezi ya Zuchu yalikuwa ni makubwa, kwa hivyo akaamua aende aweze kuendelea kufanya vitu vingi vingine ambavyo vitawafanya raia kuweza kuifuatilia WCB na Wasafi kwa ujumla kwa kiasi kikubwa ama kwa kipimo kile kile ambacho wamekuwa wakimfuatilia yeye Diamond tangu hapo awali. Lakini pia Zuchu siku za hivi karibuni amenukuliwa akisema kwamba sina mchumba kwa sasa, ila kama nitatokea kuwa naye basi mpaka niolewe, hapo ndipo mtamjua, ila kwa sasa nipo single. Kwa hivyo Zuchu amekiri na kuweka clear hii kitu, yani ameamua kusafisha upepo kwa kusema kwamba yuko single sasa hivi, hana mahusiano ya aina yoyote. Kwa hivyo hizo rumors zinazoendelea katika mitandao ya kijamii na mitaani, watu wazipuuze na kuona si za kweli, kwa sababu mwenyewe amesha clear the air na mpaka sasa hivi yuko single. Sasa we never know bana, kabla ya Wasafi alikuwa single, na kama alikuwa single ina maana mali mpya, bidhaa mpya, wakurungwa na wajuba wajiandae andae na nini, lakini pia yuko tayari kabisa kuweza kuweka mahusiano yake wazi mpaka pale atakapoolewa, na hii ni good thing ambacho anajaribu kukifanya, kwa sababu pia atajiepusha na maneno ya waja, hasa katika mitandao ya kijamii. Kama unavyoona couples mbalimbali za wasanii zinakuwa hazidumu, na hii yote ni kwa sababu ya maneno ya watu kuingilia mahusiano ama maisha ya watu. Na hapa Zuchu anajaribu kutumia akili kidogo, pengine ni akili ambayo anapewa na mama yake kwa kuweka mbali na mitandao, kuweka pengine mama yake ndio mtu ambaye anampa muhimiri ama anamtengenezea hii kitu kidogo ili kumwepusha na maneno ya waja na fitna na kila kitu. Lakini kuna baadhi ya comments mbalimbali za raia, za mashabiki pia wanasema kwamba huenda ikawa anamuiga dada yake aliyemtangulia kwa muziki, lakini pia aliyemtangulia kusainiwa pale Wasafi, ambaye pia ni dada wa Diamond Platnumz, ambaye ni Queen Darleen, ambaye yeye pia hakuweka wazi mahusiano yake kabla ya kuolewa, lakini baada tu ya kuolewa akaamua kumuonesha mpenzi wake ama mume wake kabisa halali. Kwa hivyo Zuchu pengine anafuata nyayo Za Queen Darleen katika swala hili hapa la mahusiano. Lakini pia tukumbuke kuna vijana kadha wa kadha ambao walishajitokeza katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba wanamdate Zuchu. Sasa we never know what happened, lakini huenda ikawa ni kweli ama si kweli. Hatujapata uthibitisho wote kutoka kwa Zuchu, kwa sababu pia Zuchu hajaeleza mahusiano yake kabla ya kuwa mwanamuziki ama kabla ya kuwa famous. Ameeleza baada ya kuwa famous kwamba nini atakifanya, wapi atakwenda na ni nini basi kita happen. Kwa hivyo yeye anachotaka kukifanya ni kama kile ambacho amekifanya kwa Dareen, ni kumtangaza mpenzi wake ama kumuonesha mumewe baada ya kumuoa. Kwa hivyo sasa hivi wambea mkae kwa kutulia, Zuchu hawezi kuwapeni habari yoyote kwa upande wa mahusiano yake. Endeleeni tu kumzungumzia katika mabwanga yake anayoyavaaga, lakini pia endeleeni kumzungumzia katika engo nyingine, lakini sio katika mahusiano yake. Na hii ni njia bora sana ambayo amechagua Zuchu kama mwanamuziki wa kike chipukizi, alafu ambaye bado yuko na umri mdogo sana, lakini amekuwa akifanya vitu vikubwa sana vya kushangaza. Na tukumbuke tu katika wiki ya pili ama ya tatu baada ya kusainiwa pale Wasafi, Zuchu aliweza kutambulika kama ni mwanamuziki chipukizi ambaye anafanya vizuri sana barani Afrika, na hii ni kitu kikubwa sana ambacho kimetokea. Mwanamuziki ambaye amepata fame kwa wiki mbili tu kuweza kutambulika Afrika nzima na akawekwa katika listi ya wasanii wengine wakubwa kama Sho Madjozi ambaye yuko tayari katika game kwa kipindi kirefu, na pia amepata bahati ya kukutana na mastaa wakubwa. Na moja kati ya kitu ambacho kiliweza kutokea kwa Sho Madjozi ni kukutana na John Cena ambaye alimuimba katika wimbo wake. Kwa hivyo kufuatia ule wimbo ambao aliuimba, basi akapata chance ya kuweza kukutana na John Cena baada ya kuimba wimbo unakwenda kwa jina la John Cena. Lakini yote kwa yote Zuchu akawekwa katika category moja pamoja na huyu mwanadada na wanamuziki wengine ambao wanaaminika kwamba ni mastaa kuliko Zuchu. Lakini Zuchu pamoja na kuwa na wiki tatu tu katika game akawekwa katika category moja na hao watu wote ambao wanaaminika kwamba ni maarufu hapa barani Afrika. Kwa hivyo hiyo ni hatua kubwa sana ambayo Zuchu ameweza kuipiga kama mtoto wa kike na kama msanii mpya wa pale Wasafi. Kama unavyojua bana, wasanii wengi wa kike waga wanaishia njiani, wengi wamekuja, wengi wamepotea, wengi wanaanza vizuri, lakini mwisho wa siku wanakokwenda ama wanakopotelea huaga hatujui. Lakini wengi wakiulizwa huaga wanasema kwamba watoto wa kike wana mambo mengi, uzazi na nini, mwisho wa siku wanapotea kwenye game, tofauti na watoto wa kiume ambao wamekuwa wakiingia kwenye game na kustiki kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo Zuchu, ngoja tuone, pengine management yake inaweza ikafanya jambo kama mwanamke wa kwanza kuweza kufanya muziki na kustiki kwenye game kwa muda mrefu sana, ukiachilia mbali wadada wengine ambao wamejaribu kufanya game na kukaa kitambo kidogo, lakini mwisho wa siku nguvu zao zinakuja kulegea hapo baadaye. Na hapa tukicheki kina dada zetu hawa kina Lina wanakuja wanafanya mziki kama kazi, at the end of the day wanakuja kufanya mziki for fun baadaye, na ndio maana tunakuwa hatuwasikii mara kwa mara. Lakini yote kwa yote bana, Zuchu anafanya mziki mzuri sana. Congratulations to her, congratulations to WCB kwa kazi yao nzuri wanaoendelea kuifanya pia. Kwa hivyo wanastahili pongezi bana. Kwa hivyo mwisho wa siku wa Tanzania mnatakiwa kujua kwamba mwanadada Zuchu jimbo liko wazi. Kwa hivyo unaweza kupeleka application yako bana ya maombi pale na mambo mengine yakaendelea, kwa sababu of course mtoto kike lazima atake kuja kuolewa, atake kuja kupata mwenza. Kwa hivyo kama hataki kumtambulisha boyfriend, basi lazima tu atamtambulisha mume wake, and who is her husband. Basi huenda ukawa ni wewe hapo. Hebu jaribu kuenda kufanya maombi basi hapo chap chap. Mimi naitwa Angel V, ni follow hivyo katika kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama angel__v, lakini pia usiache kusubscribe channel yetu, lakini pia like, share, comment, bonyeza alama ya kengele. Bye bye.